Pamoja na unabii wa kihuni mnaotabiriwa, ila mabaya yatawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe tena. Title yangu leo inasema jeuri walionayo wanasiasa hawa. Acha na siasa yenyewe, kwa sababu nilikwambia maana ya siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, lakini hawa tulionao sasa ni wachumia tumbo. Jeuri walionayo wachumia tumbo hawa wanaojiita wanasiasa au wanaojiita ni viongozi wa nchi. Viongozi wa nchi, actually sio viongozi wa nchi, ni viongozi wa kuitafuna nchi, na ile namna yao ya kutafuna, kutesa watu na kuumiza watu, jeuri yao kubwa walionayo imetokana na unabii wa uongo waliotabiriwa na manabii wa uongo au waliotabiriwa na matapeli waliozagaa humu mitaani. Kiujumla ni kwamba kipande kikubwa cha hao watu ambao wanaitwa maraisi, wabunge, mawaziri ni watu ambao wanasali au wanaswali, lakini huko wanakoenda wanatabiriwa unabii kwamba pamoja na kwamba mnafanya kufuru hizi, mnawatesa watu wa Mungu, mnawaumiza, lakini ninyi ni watu wa Mungu, hayo mnayofanya ni ya Mungu. Ndio maana kuna vile vikauli vya kusema tini mamlaka, tini mamlaka, lakini mamlaka iliyotoka kwa Mungu ingeyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, vinginevyo mamlaka hiyo ni ya shetani. Sasa yote katika yote, kumekuwa na namna kama hizo, tini mamlaka, tini mamlaka, haya haya. Lakini mimi katika yote haya ninachokuwa nakiona, nakuwa nawaona watu wanaojiita wa Mungu wanaopandikiza wale watu wawe na roho mbaya. Katika Yeremia 23 mstari wa 15, basi Bwana wa majeshi asema hivi katika habari ya manabii, tazama, nimewalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa nabii hao wa Yerusalemu, kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu, kukufuru kumeingia katika nchi yote. Kutoka kwa manabii kufuru zimeingia katika nchi yote, ni kutoka kwa manabii. Ndio maana wakuta akina Jodevi wanasifia nimeenda kunywa chai rahisi, lakini kuna watu wengi tu huku chini wanaumia. Sasa nabii, kama kweli wewe Jodevi ungekuwa nabii wa Mungu, wewe ungekuwa umeenda kunywa chai na rais, ungemwambia kwamba bwana, kuna watu wanaumia, kwa sababu wale pale unaoongoza pale, washirika wako wale hawachumi pesa madhabahuni kama wewe, wale wanaenda kufanya kazi, wale wanafukuzwa kama machinga. Sasa kutoka kwa manabii kukufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe. Hayo maono ya mioyo yao wenyewe yapoje hayo? Hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima, sikia mstari wa 17, daima huwaambia wao wanidharau, wao wanaonidharau, huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Yaani huwaambia wao wanaofanya kufuru za kila namna kwamba Bwana asema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, kwa sababu ukaidi wa moyo ni yale ambayo mtu anafanya. Mzinzi, mlevi, mchana mheshimiwa, usiku yuko night club, usiku yuko Mbeya pazuri, yuko I don't know casino, yuko wapi, lakini huyu mtu anaenda kwa ukaidi wa moyo, huwaambia wale watu kwamba hamtapatwa na ubaya wowote. Wakati fulani tulikuwa nasema kwamba kwa maovu mabaya yanayoendelea na watawala wanayofanya, nchi inaweza ikapigwa, na nchi itakapopigwa, wa kwanza kupigwa watakuwa watawala. Nitakuja kutolea clip nyingine na kufafanulia zaidi. Nchi yoyote inayokuwa inafanya maovu, inaenda kinyume na Mungu, Mungu akitaka kuipiga ile nchi anaanza na watawala, hasa kwa nchi kama Tanzania ambayo watu wa Mungu tunainuka, tunaongea.
Lakini katika kule kuongea tunaonekana kama sisi ndo tunaharibu amani ya nchi, sisi ni wafitinishi na lugha nyingine nyingi mbaya zinazotumika kutuelezea. Hasa mazingira kama hayo ambayo watu wa Mungu wanaongea kuionya nchi, watawala wanatumia nguvu, wanafungua kesi mpya, wanafanya hiki. Hapana, nyinyi kwa nini nyie muongee kwa nguvu? Kwani mtawala nini nini? Kamata huyo, funga, weka jela, tesa, piga. Katika hayo yote, wale wanaokuwa wanahusika wanakuwa ndio watu wa kwanza ambao mbingu zitakapoona maumivu yetu zitaanza kushughulika nao. Hasa manabii daima huwaambia wao wanidharau, wanaonidharau, wanasema Bwana asema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Sasa manabii mmekuwa ndio watu ambao mnawaambia watu wanaenda kinyume na wapenzi ya Mungu. Yaani ni dhahiri mtu ni mwizi, kaiba mabilioni, ni dhahiri nchi inaenda kombo, ila nyie mnawatabiria Bwana yuko pamoja nanyi, kwea ukafanikiwe. Sasa vyovyote vile, mimi nimechagua nafasi ya kuwa Yeremia, nimechagua nafasi ya kuwa Mikaya, ya kuongea. Najua kwa nabii zenu manabii wafalme wanatawala, wanajimwaga, wanaupiga mwingi, ila kwa neno langu mimi mmoja ambaye sio nabii mkubwa, sina watu wengi wanaonifuatia, kwa neno langu mimi nasema alimadamu watu wengi wanaumia, kwa vyovyote vile ninyi mnaotawala ni waovu, kwa sababu ndivyo maandiko yanavyoniambia. Yaani alimadamu kuna watu wengi wanaumia, alimadamu mnaoupiga mwingi, mnaopiga mnakojua nyie, na huku wengi tunabaki tukilia, basi kwa vyovyote vile, moja, ninyi mnaotawala ni waovu, lakini pili, mshahara wa ubaya mnaofanya ni mateso na uchungu wa milele, kuanzia duniani hapa na hata katika jehanamu ya milele. Mwenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mimi binafsi naugua, na tuko watu tunaugua. Tunavyoona vitu vinapanda bei tunaugua. Yaani kwa nini usiongee reality? Kwa sababu kuna fulani atakukamata, atakupeleka somewhere. Yaani kwa nini uogope kuongea openness of the heart, kuongea uhalisia wa moyo wako kwa sababu ya fulani? Huyu fulani yeye mwenyewe anajua mbingu zinamshuhudia, anayafanya anayajua, ila kwa sababu nyuma ana backup ya unabii wa wahuni fulani wa mjini, basi yeye anakuwa anaenda kufanya yale kwa uhuru sana. Mimi niseme ya kwamba nchi hii ni nchi ya Mungu, na bado kwa namna yoyote mtakayojaribu kuizimisha sauti ya Mungu ndani ya nchi hii haitazimika kirahisi hivyo. Watatokea manabii, kwa sababu kijumla hawa kina GeorDavie Mwamposa, hata wakionekana wanakemea vitu ni mbwembwe, ni porojo, ila wao wenyewe hawana ugomvi wowote na wenye mamlaka, na wanawatabiria tu kwamba kwea mkafanikiwe, endelea kuupiga mwingi Mama Samia na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa yote katika yote, mimi niseme tu hayo, na nitazidi kusema kwamba mimi nitazidi kuongea kila ubaya wazi wazi. Mimi sitakuwa kama manabii. Mimi ni kweli naweza nikawa sina kundi kubwa la watu, lakini nitabaki kuongea usahihi wa mambo. Ni kweli watawala mnajimwaga kufanya uovu kwa sababu ya manabii wahuni, lakini mimi kwa neno la Bwana nasema mabaya yanawajia, kwa sababu mabaya yanaendana na maisha ya mtu. Ndivyo maandiko yasemavyo. Hamwezi mkaiba rasilimali za nchi. Yaani kuna maziwa, kuna mbuga, kuna nini, mkawa mnavitafuna mnavyotaka, alafu huku nabii anasema mnaupiga mwingi. Hamna, mnaiba sana. Onyesha walipoiba, mimi sijui, lakini alimadamu yanayokuwa yanaendelea, mimi nakuwa naumia kwa namna moja au nyingine. Vitu vinapanda bei, mimi naumia. Nachosema mabaya yatawajia, mtake msitake, pamoja na unabii wa kihuni mnaotabiriwa, ila mabaya yatawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen.